Na kusalimu popote unapotizama, nikiwa na wingi wa matumaini ya kwamba Mwenyezi Mungu anazidi kukutenda mema hata wakati huu mgumu ambapo janga la korona limeathiri kila mmoja kwa njia moja ama nyingine. Ni kwa janga hili ambapo mengi yamebadilika, mambo yanaenda kwa njia tofauti kabisa, huku nyingi ya biashara zikiathiriwa, kazi, huenda basi kuna wale ambao wanashaka huenda wakati huu wakapoteza ajira zao za kujipatia riziki yao ya kila siku. Huku pia tukihamasishwa zaidi uoshaji wa mikono kwa kutumia sabuni, vile vile sanitizers pamoja na vitu vingine ambavyo vitatufanya kuwa safi kuzuia maambukizi ya homa kali ya korona. Aidha pia kuzingatia nafasi kutoka kwa mtu mmoja hadi mtu mwingine kama njia ya kuzuia maambukizi haya. Na ni katika harakati hizo ambapo mengi yamebadilika. Nasema hivi kwa sababu hata kwa mara ya kwanza katika historia ya kanisa humu nchini, waumini wa Kikristo waliweza kuabudu kwa njia tofauti kabisa, ambapo wengi walitumia majukwaa ya kidigitali, runinga au redio. Na wengi wakaelezea hisia zao kuhusiana na mtindo huu mpya wa kuabudu, ikiwa ni mojawapo ya njia ya kuzuia maambukizi haya, kwani serikali ilisema kwamba ni marufuku kwa mikusanyiko, ama iwe kwamba ni harusi, iwe ni matanga, kuna idadi ya watu. Vile vile ibada kanisani ikawa kwamba ni shida kabisa. Ungana nami Enaeli Luseno ndani ya kipindi Usasa na Dini ni kujuze mengi kuhusiana na hali ilivyo. Na moja kwa moja tukianza kuangalia hali ya korona ama hali ya ugonjwa huu wa korona ulimwenguni, ni kwamba zaidi ya watu 723,222 wameambukizwa homa hii kali ya ugonjwa wa korona, na kumeripotiwa zaidi ya vifo 33,989. Lakini habari njema katika hili ni kwamba kuna wale wengi wamepona, waliambukizwa lakini wakapona baada ya kupata matibabu, kwani zaidi ya 151,798 wamepata afueni na kupona kabisa homa hii ya korona. Lakini kuna wale wagonjwa ambao wako hali mahututi ambao ni 26,681, na huenda mtazamaji, idadi hii ambayo tunakuonyesha hapa ikaongezeka kwa sababu kila uchao taarifa tunazopata ni tofauti la ongezeko pengine la maambukizi ama wale ambao wanaripotiwa kuaga dunia kwa sababu ya homa ya korona. Lakini vile vile tunatumaini kwamba kuna wale wengi zaidi ambao wanatibiwa na kupona. Na humu kwetu nchini kuna wale ambao walikuwa wamewekwa katika uangalizi maalum, baada ya kutolewa vipimo husika ikabainika kwamba hawajaambukizwa maradhi haya licha ya kutangamana na wale ambao walikuwa wameathiriwa. Kwa hiyo tumaini lipo, japo na kwamba kuna wingu jeusi la ugonjwa wa korona. Na ni katika hili ambapo pia uchumi hauko sawa, manake kila taifa linalia, ulimwenguni mote ni kilio, katika mataifa makubwa na hata yale madogo. Uchumi umedorora, kwani safari mbalimbali iwe ni za ndege, hata za ardhini, za majini, kuna jinsi ambavyo kwa njia moja ama nyingine zimesitishwa ili kuepusha maambukizi haya ya korona. Na hivyo basi biashara kuathiriwa, uchumi kudorora, ikiwa kwamba mataifa makubwa na hata yale madogo, jambo ambalo kwa kweli halijawahi kushuhudiwa. Ulimwengu mzima unalia kutokana na hali mbaya ya uchumi. Kuna wengi ambao wana wasiwasi kwamba huenda wakati huu wakapoteza ajira zao kwa sababu ya hali ilivyo, kwani ni kuanzia Ijumaa wiki iliyopita hapa katika taifa letu la Kenya ikawa kwamba kuanzia saa 1 usiku huwezi kutoka nje ya nyumbani kwako hadi saa 11 asubuhi, kwani utakapofanya hivyo ama utakapokiuka agizo hilo utakumbana na mkono wa sheria. Na wengi wakajikuta pabaya baada yao kukumbwa na mkono huu wa sheria, ambapo maafisa wa polisi waliwakabili vilivyo wale ambao walikiuka agizo hili. Ni swali kujiuliza kwamba je, hili ni kwa nini lafanyika hivi? Ni mbona basi kwamba kila mmoja analia? Ni kipi ambacho kinaashiria? Na hata kanisa ama mwili wa Kristo haujabaki nyuma, kwa sababu mambo hayafanyiki jinsi yalivyozoeleka.
Na katika mazungumzo ya siku ya leo, katika mahojiano ya siku ya leo nitakuwa naungana na mwenzangu ambaye atakuwa anatueleza kwamba ni kwa jinsi gani gonjwa hili la korona limemuathiri kikazi. Ndiyo kazi anaendelea, lakini je, linamuathiri vipi kama mwanahabari? Wilson Kamiti, safi sana, niko mzima, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Vipi? U mzima lakini? Naam.
Karibu sana ndani ya USASA na Dini.
Asante, nashukuru sana. Kwa mara yangu ya kwanza sijakuwa hapa, lakini nashukuru.
Ehe. Haya, niambie sasa vipi mambo, kulikoni?
Naam, kikazi ni kwa maanake unazungumzia swala ambalo linaendana na ugonjwa huu wa corona ambao kwa kweli umeweza kutikisa mataifa. Na sisi kama wanahabari vile vile hatujaachwa nje. Maanake kama vile ambavyo tumezoea kufanya kazi yetu, kidogo shughuli zimebadilika. Kwa mfano, kuna makala kama yale ambayo huwa yanapeperushwa kila siku ya Jumapili saa 2:30 usiku mpaka mida ya saa 3 ya uhalisia, wakati ambapo watu wanapeana na shuhuda zao vile ambavyo Mungu ameweza kuwafanyia katika maisha.
Shuhuda zao,
Na utapata kwamba makala haya mara nyingi huwa tunakwenda kule ambako mgeni wetu anaishi, na ni katika maeneo mbalimbali ya taifa hili kama vile Nairobi, wakati mwingine Kisumu, Eldoret, maeneo kama hayo. Lakini sasa unapata kutokana na hali ilivyo, wengi wa wale ambao tulikuwa tumepania kwamba tutakuwa tunawahoji ndani ya kipindi hichi, utapata kidogo kwa sababu ya vile mambo yalivyo, utapata wanaogopa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata vile ambavyo serikali imesema ni kwamba kila mtu sasa hivi ni kama mshukiwa. Hata unajua kwa kumtazama mtu kama vile ambavyo tumeelezwa ni kwamba hauwezi ukajua ya kwamba ana ugonjwa huu.
ana ugonjwa ama hapana? Kwa mfano kama ukinitazama mimi, huwezi jua kama nimeathiriwa ama sijaathiriwa.
Kwa hivyo unapata kwamba sasa siwezi nikasema, lakini serikali imesema ya kwamba sasa ni vizuri kila mtu kujichunga, and especially that thing about social distancing, kuepuka maeneo ambayo yana watu wengi, kukaribiana sana, kusalimiana, kukumbatiana na vitu vingine kama hivyo.
Ehe.
So unapata wakati ambapo unajaribu kupanga na makala haya vile ambavyo yatakavyofanyika, kidogo mtu anakuambia tusubiri tuone hali iko vipi, halafu baadaye basi tutajua kama utakuja ama itakuwa ni vipi.
Lakini kama ulivyosema ni kwamba cha msingi ni kuzingatia nafasi kati yako na yule ambaye unazungumza na yeye, pengine kuosha mikono ama kutumia vile vifaa mbadala vya kuhakikisha kwamba uko safi, kuzuia kuenea zaidi kwa hivi virusi vya korona.
Naam, kuna umuhimu. Naam. Naam.
Wadhani kwamba kwa nini basi usiwaeleze hawa wageni kwamba jambo hili ni kuzingatia tu zile yale masharti na kuwaondoa uoga kwamba tunaweza jumuika pamoja tukafanya hivi vipindi, lakini tuzingatie umbali wako na mimi, na labda pia kuosha mikono na kutokusalimiana mambo kama haya.
Naam. Baadhi ya wale ambao nimezungumza na wao, idadi ya walio wengi, hata baada ya kueleza ya kwamba hapana, si lazima tufanyie ndani ya nyumba, hata nje, mahali ambapo ni wazi kwenye uwanja, utaketi mbali sana na mimi, salamu hamna, ni kuzungumza tu. Mtu anakusikiza, unajua kawaida tu, alafu kisha baadaye anakuambia lakini dhamiri yangu inaniambia baada ya hili jambo likitamatika, basi wakati huo tunaweza tukapanga.
Imekataa.
Unajua hauwezi ukamshinikiza mtu zaidi ya hapo.
Wadhani kwamba uoga ndio pengine umewajaa watu, jambo hili limewaweka uoga mwingi kuona kwamba hata kama nikizingatia yale masharti bado na huenda nikajikuta katika shida.
Nafikiri na kingine ambacho nafikiri ambacho kinafaa kufanywa kwa zaidi na zaidi, na nashukuru serikali imejaribu kupitia vyombo mbalimbali vya habari kuwahamasisha Wakenya kuhusiana na swala hili. Lakini pia nafikiri ya kwamba kama kutakuwa na wale maafisa wa nyanjani ambao ninaamini ya kwamba kazi hii wanaifanya, waweze kuwahamasisha moja kwa moja ya kwamba mradi tu pale ambapo upo na mwingine alipo kuna that 1 meter social distancing, everything is okay. But sasa unapata hata baada ya kumweleza, nafikiri kuna uoga mwingi sijui na taharuki, baada ya kumweleza anakusikiza vizuri sana, ndio, naam, lakini ninaona tufanye haya mambo baada ya, unaona.
Lakini nakuja pale.
So inafika mahali ambapo huyu mtu kumshinikiza zaidi inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo
Ehe. Na pengine Kamitu niambie, kwa sababu ndio kwamba licha ya kwamba wageni wale wamekuwa kwamba wengi wamesita kuweza kukubali kushiriki labda kufanya yale mahojiano, lakini najua kuna vile ambavyo umejipanga kufanya kazi yako.
naam. Naam.
Wale ambao wameathiriwa sana na hili janga labda kwa njia moja ama nyingine, unadhani kwamba ni jinsi gani ambavyo wataweza kustahimili hili jambo?
Naam. Nafikiri kwa sasa kila Mkenya, na si kila Mkenya, kila binadamu katika ulimwengu mzima, ni muhimu sana kuwa makini. Lakini pia najua kwamba hili ni swala ambalo limeweza kuathiri uchumi sana, and especially wakati wa biashara. Unapata kwamba kuna biashara nyingi sana ambazo zimeweza kuathirika. Unaona? Na kwa hiyo kila ambacho mimi nafikiri ni kwamba inawalazimu tu Wakenya kuweza kuadapt na the new situation that we are having, even as we continue praying to God ya kwamba hili swala litafika mwisho. Maana yake nini? Maana yake unapata mpaka hii amri ya kutotoka nje kuanzia saa 1 mpaka saa 11 siku hii nyingine, kuna zile biashara ambazo kwa kawaida tunajua kwamba zinafanywa usiku.
Unaona? Na hawa ni watu ambao wanategemea biashara hizi kama kitega uchumi cha kwao. Kwa hivyo huyu mtu kusemekana kwamba awe ndani ya nyumba kuanzia saa 1, anaona kana kwamba ni changamoto. Lakini sasa tatizo ni hakuna njia nyingine. Angalau labda kama mtu atajaribu kuadjust na kuhakikisha kwamba labda shughuli kidogo ambayo uko nayo ya uendelezaji wa uchumi unaifanya mchana, ndivyo by the time inafika kitu saa 12 jioni, basi unakuwa unaelekea zako nyumbani.
Ehe.
Ndio.
Na labda pengine tukitoka nje kidogo ya masuala ya kazi na vile ambavyo watu wameathirika kikazi na moja kwa moja kiuchumi.
Naam.
Nikiongea na sasa kama Mkristo, tunajua kwamba wakati huu sasa tunaabudu kwa njia tofauti kabisa.
Sana.
Na wale wengi ambao wanaishi mijini, basi tuna neema kwamba tunaweza fika pale kwenye majukwaa ya kidigitali, labda pengine kwa social media tukafika pale, ama kwenye redio zetu, ama kwenye runinga. Lakini vipi kule mashinani kwa mtu ambaye pengine yeye hajui mambo ya social media, labda pengine yeye basi stima kwake ni shida, hawezi fuatilia kwa runinga, na labda pengine pia hata redio yake, labda simu yake labda iliharibika, haiwezi kushika redio.
Naam. Naam.
Wadhani kwamba kuna hatari labda pengine Wakristo wengine kurudi nyuma wakati kama huu, kwa sababu huende kawa vigumu kushiriki hili neno kupitia yale majukwaa ambayo yanakubalika?
Nafikiri kile ambacho mtu anafaa kujua, nao kama mtu ambaye anamjua Kristo kama mwokozi wa maisha yake na maisha yangu na yako na ya mwingine, ni kwamba katika wakati kama huu ndivyo tunafaa kuwa na uhusiano wa karibu zaidi na Mungu kwa kumtafuta kimaombi. Maanake hakuna prayer right now is not an option, it is something that we have to do, na ni maombi yale ambayo ni ya kweli kutoka ndani ya moyo wa mtu. So iwepo ya kwamba una simu ambayo inaweza ika access ibada za kila Jumapili ama hauna, iwepo una runinga ama hauna, una redio ama hauna, jukumu lako la msingi kama Mkristo ni kuweza kutafuta Mungu wakati kama huu. Uwe uko peke yako nyumbani ama una familia ama pahali popote pale ambapo upo. Maanake tunajua kwamba licha kwamba ndiyo serikali inajaribu kuweza kuona vile ambavyo inaweza ikakabili hali hii, na si serikali ya Kenya peke yake, pia na serikali za mataifa mengine. Tunajua kwamba kile ambacho kitaweza kuwatanguliza ili vita hivi viweze kufanikiwa, nazungumza kama Mkristo sasa, ni hekima kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo it's gonna be a challenge, and especially for those people ambao wanaishi kule mashambani. Lakini sasa watafanya nini? Huu ni wakati kila mmoja pahali alipo kumtafuta Mungu, because by the end of the day we have to find a solution. And where is the solution going to come from? Ma solution itatoka kwa watu kuomba, you know, kufanya petition mbele ya Mungu, kumwambia Baba, kama ni kutubu, ile toba ya kweli, si la kusema kwa midomo tu, lakini moyo unamaanisha kingine, ile ya kweli. And finally I believe kwamba solution itaweza kupatikana and maisha yataweza kurejelea katika hali ya kawaida. Maanake sasa mtu ambaye hana simu ambayo inaweza ika access online na vitu vingine kama hivyo, mtu ambaye hana runinga, mtu ambaye hana redio, ana lingine la kufanya wakati kama huu isipokuwa kuomba. Lakini kitu kimoja ambacho naweza nikasema na kuzungumza na yule ambaye anatazama kipindi hichi ni kwamba kusemekana kwamba sasa tusiende katika maeneo yetu ya kuabudia haimaanishi kwamba sasa tumeacha kuomba. Maombi unayafanya kwa halaiki na pia unayafanya sirini. Unaona? Kwa hivyo kurudi nyumbani haimaanishi kwamba sasa tumepoteza vita dhidi ya corona. Sasa turudi nyumbani tukae tuseme, oh baba, hey, tumeshindwa, Yesu. Hapana. Ni unarudi kule na kuendelea na maombi na kuzidi kuchochea huu moto. Maanake ni maombi kutoka kule mashinani, maombi kutoka mijini, unajua, ambayo atamfikia Mwenyezi Mungu na ataweza pahali popote pale ambapo mtu yupo.
Popote pale mtu alipo. Katika hali yoyote.
Maanake hata maeneo mengi kule ambako Wakristo huwa wanaenda milimani, kule ambako Wakristo wanakwenda huko kumtafuta uso wa Mungu, maeneo mengine yamefungwa. Unaona? Kwa hivyo pale nyumbani, kanisa huanzia nyumbani.
Ulipo. Haya basi, naona kwamba Kamiti ataanza kwa mwinjilisti. Shukrani sana kwa mchango wako na kutuelezea kuhusiana na jinsi ambavyo mambo yako na jinsi ambavyo unalichukulia na ulivyojiandaa kuishi tunavyoendelea kuomba Mungu atuvushe katika jambo hili.
Yeah. We shall overcome. Asante sana, nashukuru.
Amen. Haya basi mtazamaji, ni Wilson Kamiti ambaye ametueleza tu baadhi ya yale mambo kulingana na jinsi ambavyo tuko katika hii hali. Kwa sababu tukiangalia kwa ukweli ni hali ambayo tuko ndani, lakini ni kipi ambacho kama Mkristo unafaa kufanya? Tukiendelea kutafakari hilo, ambapo kwenye kipindi kijacho tutakuwa tunazungumza mengi zaidi kuhusiana na mwelekeo wa kanisa, unapitia kanisa lapitia wakati gani na mambo gani tunafaa kuyafanya. Lakini kumbuka kwamba mikakati mbalimbali imewekwa ya kukabili kuenea kwa virusi hivi vya ugonjwa wa korona ambavyo vimetikisa ulimwengu, na kama nilivyotangulia kukuambia mwanzoni, ikiwemo uoshwaji wa mikono na kutumia vifaa vingine vya kuhakikisha kwamba mikono yako ni safi, unazuia maambukizi haya na kuzingatia usafi.
Mojawapo ya mambo ambayo yanazidi kuchangia kudorora kwa uchumi wa mataifa mbalimbali ni safari za ndege zimepigwa marufuku hapa nchini kwetu. Hakuna ndege inayoingia wala kutoka kutoka mataifa ambayo yameathiriwa na gonjwa hili, jambo ambalo linatishia kudorora na tayari madhara ya kudorora kwa uchumi yashaanza kuonekana. Kila uchao habari ni za kuogofya, habari ni za kusikitisha. Ukimwona pale waziri wa afya amesimama, haujui ni kipi ambacho anaenda kusema kutokana na hali ya ugonjwa huu. Na wataalamu wanaendelea kujaribu kutegua kitendawili hiki kinachoendelea kutikisa mataifa, ambayo unakuta kwamba kila nchi inalia, mataifa makubwa, mataifa madogo. Miji mingi imesalia ukiwa, miji ambayo awali ilifurika watu kwa shughuli za kibiashara na shughuli mbalimbali, tunavyozungumza sasa imebaki mahame, kwani watu wanaambiwa wakae nyumbani, wasitembee tembee kule barabarani ili kuzuia maambukizi haya ya ugonjwa wa korona. Hali hii inaleta woga na wasiwasi mwingi. Usiende mbali, tukirejea tunazidi kuzungumza mengi zaidi. Kipindi Usasa na Dini.
Kuna watu hivi vyote kwa train? Hakuna watu, acha nikuoneshe. Tuko actually wawili kwa the entire train. Yep, kuko hivyo. Pia si tuna hope soon tutaacha kwenda job, acha tuone vile kutaenda. Unaona hata milango ikifunguka hakuna watu wanakam, na normally inakuanga watu wanakimbia, so sahizi hakuna watu. So yep, let's hope kuta change. Yeah, so niko hapa kwa cabin moja peke yangu literally. Yep. Yeah, na huyo hapo mwenye I guess hata yeye anaenda kazi.
الأبواب تغلق. Doors closing.
So.